There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baba Mwenyezi Mungu, Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu uliyemuumba Senior Dave ukamuumba DCI Fred na Officer Dennis, tunakuja mbele zako sana wakati kama wa leo, tukimuweka DCI Fred mikononi mwako, maana yule adui amekodoa macho makubwa na anataka kumwangamiza DCI Fred. Tunaomba tukiwa na imani, wewe ambaye umekuwa na DCI Fred wakati huu wote, endelea kumlinda yule mwovu shetani. Ile mipango ambayo amepanga yote tumeikemea na iweze kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu wetu, Mungu ambaye tunamulilia kila wakati, usiache DCI Fred, maana tumeona huyo adui mkubwa OCS mwenye macho makubwa, mwenye kitambi, ako na shida na DCI Fred, lakini tumefunika DCI Fred na damu ya mwana Yesu Kristo aliyemwagika msalabani, na tunaamini DCI Fred atakuwa sawa. Hiki kimudu ambacho kinataka kumuua kimempangia siku mingi, lakini tunajua wewe ndio umemlinda na umemuongoza mpaka wakati huu. Hata sasa hivi asiweze kupata nafasi, aaibike na ashindwe, na kila mtu aseme amen. Amen. DCI Fred. We, mimi hapa nimeona ni vizuri nimwombee DCI Fred, na nitaendelea kumwombea DCI Fred, manake kuna kitu ambacho ninakijua na niliwaambia siku ingine tena mapema sana. OCS, OCPD, Bravo, Chorea na watu wengine wote hao, as long as wao wako hiyo kikundi, hata Charles yule mtu ambaye wana target wanamtafuta sana, si mwingine bali ni DCI Fred. Hata nyinyi mmesikia tu kwa masikio yenu, for sure mmesikia kwa masikio yenu. Hapa sasa, this is not a laughing matter. This is a very dangerous matters ambayo we are going to discuss here. Hey, watu wangu, tafadhali kama unaangalia hii video, weka like, kama huja subscribe, subscribe, and please try and say a small prayer for DCI Fred. For we know Mungu ambaye tunamuomba, the Lord whom we worship each and every time, is going to take care of DCI Fred. And for sure, for all this long, God has been with DCI Fred. Na Mungu amemlinda na amemprotect until this time. This one shows the clearly that the bill ambayo tulicontribute inafanya mambo. Imagine this is even the fourth time ambayo wamemtega DCI Fred, lakini hawajafaulu. They want to put DCI Fred down, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Anaendelea kumuepushia DCI Fred each and every time, na bado hawa maadui wanazidi kushindwa na wanazidi kuaibika. Wamejaribu ndio, lakini hawataweza. I know. Let's continue. Tuendelee kuita nguvu za Yesu siendelee kufunika DCI Fred. Manake I know kiungo muhimu ambacho kiko hapa ambacho wanaona ili waweza kumtingiza Senior Dave, ili waweza kumumaliza Senior Dave, kwanza wanataka kuanza na DCI Fred. And that was the simple reason, and I explained this, I don't want to repeat myself, to why at that time when Officer Jared alichukuliwa kwa nyumba, that was the main reason to why Officer Jared was taken away and DCI Fred akaachiwa pom kwa nyumba, kwa sababu they thought, manake wenye walikuja hapo hawakujua difference at that time. Saa hii wanajua DCI Fred vizuri, at that time hawakuwa wanajua tofauti ya DCI Fred ni nani, anakaaje. That is why walipepa mwenye walipata hapo, mwenye alikuja kumsaidia. So my people, for sure we need to cover DCI Fred with the blood of Jesus Christ. That is a reality. And that is something that remains there. Lazima tumuchunge DCI Fred. Wherever you go, mahali mnakuwa, hata kama DCI Fred ni officer, ni DCI mwenye ako na nguvu, because we believe on DCI Fred. Mwenyewe tukimwona akiwa na Senior Dave, tunajua security is very tight. Lakini pia yeye security yake ni muhimu sana. Because hata nyinyi mumeona the main target ni nani. Kwanza nimependa pia Officer Dennis sana. Manake katika hii mambo ya investigations kila mtu anakuanga na tactics zake vile anafanya investigation yake. DCI Fred, for a long period of time we have been working with DCI Fred. Tumeona vile anafanya kazi yake. Akikuja akikudanganya kidogo tu, akikuweka ka box hivi, hutajua alikuweka box lini, alikupeleka wapi, mwisho unajipata wewe ulishajinyonga mwenyewe bila kujua. Lakini nimeona tofauti sana kwa Officer Dennis. Yaani nilikuwa nimeona Officer Dennis ametibua. Hii kulikuwa kumekucha ka twist kidogo. Nikaona kama amechange, mambo imeisha. Lakini nikapata bado mambo ni ngangari. Kumbe hata Officer Dennis anajua chenye anafanya. Hey, wewe mama, we are investigating your husband. We need to talk to your husband. Do this and this, and that is an order. Sometimes mambo kama hayo na mtu kama huyo is the man we need. That is what we need. Lakini kitu yenye nilikuwa naona kwake, anakaa sob sana na watu. Hiyo niliona na nitakuja nayo baadaye. Tuachane na hiyo kwanza. Lakini ile kazi ambayo amefanya, congratulations, very good. Mtu aambiwe ukweli, kama anapasuka apasuke, kama ikiwezekana ni masirabu, mtu atiwe masirabu. Tukisonga mbele sasa, angalia, out of all that, OCS amebweka, amebweka. The truth we have it at hand. Na kiukweli yule jamaa, zile message zilikuwa hapo wakiandikiana na huyo shoga mwenzake eti babe, alikuwa amepanga kumuassassinate DCI Fred. Hakuna siri, hakuna Senior Dave. Lakini alijua, japo niliona kuna mtu mwingine alikuwa ananiuliza eti Amanya, huyo OCS alijua vipi eti DCI Fred atakuja hapo, ili akaambia huyo watchman akikuja ashoot officer mrefu, askari mwenye atamuona ni mrefu. OCS, kitu ya kwanza, if I can try to answer you, kitu ya kwanza OCS alikuwa anajua hawa watu wataenda kwa police station, wakimkosa ni lazima wataenda kwake kumtafuta. So hiyo ni kitu yenye hata kama ni nini angepredict tu, so angejua mwenyewe. Hiyo ni kitu yenye iko, and I knew that lazima atafuatwa. Si umesikia hata Ramu amesema DCI Fred watakuja Lamu kuni-investigate. Already it's not like si kitu ambacho ni kigeni kwake, ni kitu ambacho anatazamia kitafanyika. That is one. And if not that, kuna msaliti ndani ya Senior Dave. Hey, kuna msaliti. Kuna msaliti. That is why kitu kinafanyika kwa Senior Dave, kimeenda kwa OCS. Kitu kinafanyika kwa OCS, eberebere inapatikana kwa OCS. Na watu nikiwemo pia mimi tumemunyoosea kidole cha lawama Tycoon. Kuna uwezekano pia Tycoon ndiye anatoa vimambo hapa akipeleka huko mbele. Na for sure there are many proofs that Tycoon anaweza akawa ni msaliti. Remember hata ile siku OCS alishika Tycoon, alimshika tena akamwachilia. No case, no anything, hakumupiga, hatukujua kulienda vipi, kulifika wapi, lakini Alimchukua kwa police station na akamset free willingly. So ni kama walikuwa wameongea Kiswahili yao wakaelewana. Kuna venye amemtuma huko. You never know. We are only talking about it. Lakini from the look of things, vile Tycoon ana behave, tunaweza tukaona kitu kama hiyo. That is why we are crying and pleading ili Tycoon angaliwe vizuri. Hiyo nilisema kutoka huko nyuma, nilijielezea vizuri. I explained to myself vizuri, mlielewa. Na siku ya leo nilifurahi sana, manake watu pia wamefunguka macho wakaona. Lakini hiyo siku ya juzi huko nyuma nilipoongea, watu waliniambia achana na Tycoon, Tycoon anafanya kazi hii, sijui ni nini. Mpaka I was like, ai, watu kwani ni nini imewafumba macho? Yaani wako na macho lakini hawaoni. What's wrong? Lakini leo niliona good response, nikajua watu kumbe kutokana na ile instant ya jana usiku Elvis karibu kunyongwa, watu walifunguka macho. Watu walifunguka macho. So my people, tuombee hii mission. Maanake it's not such a easy mission. Kama OCS umesikia anasema already anajua DCI Fred wanaenda Lamu kuminvestigate. Uwezi ukajua ametega vilipuzi vingapi njiani. Uwezi jua ametega vilipuzi vingapi njiani. That is why we need to cover DCI Fred with the blood of Jesus Christ. The whole team iwe protected. Ili kile chenye wanaenda kufanya huko kiwe successful. Huyu setani, huyu seitwani OCS hashindwe. We need to pray always for these people. Ile mipango ya OCS ikapotelea mbali. Kile chochote kile ambacho amewapanga, chochote kile ambacho amekitega kiweze kumgeukia, kimlipue yeye na kwake. I don't have much, my people. Let's meet on the next video. Mbarikiwe. Wale wenye mmesubscribe vizuri, ninaona tumeingia 7,000. 7,000. Sasa tunaelekea 10. Kama hujasubscribe ni wewe tu. Mungu akubariki na akuguse huo moyo wako, pia wewe ufanye hivyo. Muwe na wakati mwema.